Yeah.
Ya tumekita
Achoki sina.
Yeah, hey, kama kawa kama dawa, moja kwa moja mpenzi msikilizaji, nimlete hewani mgeni wetu usikie sauti yake.
mjengoni. Ya tulivyoahidi. Kabisa.
Bro, mambo vipi?
Yes. Poa poa.
Mambo safi?
Niko sawa.
Bro, hujakula?
Bro, ngoja. Hey.
Bro, hujakula ama unasikia kiu?
Hujakula bro, uko sawa ama ni kiu?
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Changamka basi.
Hebu changamka, changamka bro.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Alright. Nataka tufanye kitu bro. Hii ngoma ni yako, si ndio?
Naam.
Aha, sasa kabla tuende pale sana, mimi waga nafanyaga hivi. Nacheza ngoma na hold ngoma, unapiga verse, unajua pale popote utakaposhika unaendelea, sawa?
Yeah.
Alright. This how we do it.
Alafu akuwe attentive, ha?
Yeah, kuwa attentive, jua tunaongelea nini, jua tunasikiza nini, alafu sasa tuchape story, sawa?
Sawa sawa.
Okay, we do it.
It's your boy Deva. Katokea mitaa kati. Pigo swaga zake zile za kibabe. Rangi chokoleti. Akitoka shawa paka ni mbebe. Zigo bata teke gula bia zinanizonga hisia. Sitomwacha maumivu najua, maumivu najua. Akikoleza moto kunya nachochea. Hanaga shida mtoto akikorea.
Eh eh.
Akipiga chini ngoma inatembea. Yeah. Najua twawakera mimi na wewe, twawakera mimi nawe, twawapa hasira mimi na wewe, hasira mimi nawe, mwendo pera pera mimi na wewe, pera mimi nawe, mpaka vitamu muda
Eh, mimi nawe twapa hasira. Ah ah.
Uh-uh.
wote atoki, sina tena wa
Yeah.
Uh-uh.
muda mashosti, atabaki kuwa wangu wa kweli atoki.
Eh.
Yeah. Yeah. Napenda akijiekelea ubavuni mwangu akinidekea, pindi akinikumbatia, akili inazuga inafifia, katoto katamu kama chokoleti.
Uh-uh. Aya.
Hey, chokoleti shavuni kidoti utasema joketi. Hey, kajoketi najua twawakera mimi na wewe, twawakera mimi na wewe, twawapa hasira mimi na wewe, hasira mimi na wewe, mwendo pera pera mimi na wewe, mpera mimi na wewe, hata niombe nini kwake ananipa mahaba yake, hata waseme nini kwake nishajipa kwa penzi lake.
Ai.
She's so final, final.
Final.
It's the boy, sina say, umeniweza mwili roho yangu inaniuma, ukitembea maneno yanakata mipaka najiuma. Subiri nikueleze yote yalo moyoni, nimeshapenda nusu akili mipaka sioni. I'm so love with you.
Ai. Mpaka haoni.
Yeah.
Eh, jamani mtoto huyu ako na mistari.
Hey, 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 hey. All right. Al Shifaa Radio inasikika mahali popote ulipo mpenzi msikilizaji.
Yeah.
32 zimekatika baada ya mwendo wa saa 10 kama kawa kama dawa unavyojua. Tumekutaarifu hapo awali kwamba siku ya leo tuko naye mgeni. Acha nipatie fursa ajitambulishe.
Kabisa.
Nisiseme sana nikashema, kama alivyosema mtoto keki bro niambie.
Poa poa bro.
Hebu wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Daver Boy.
Daver Boy.
Deva Boy.
Alright, Daver Boy unatokea maeneo gani bro? Labda utuelezee.
Mimi natokea 002, lakini mzaliwa 002, mlelewa 003, muishiji wa 002.
002.
Eh, bro anatembea.
Eh? Eh?
Mtalii.
Hebu ngoja. Mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa 002, mlelewa 003, muishiji wa 002.
002. Alright. Alright.
Kote kote ametembea.
01, 2 and 3 kote ametembea bro.
Yeah.
Hebu kabla tuende mbali sana, maanake nimetaarifiwa kwamba wewe ni mwanafunzi.
Ukweli
Ni mwanafunzi.
Lakini kabla pia tuambie ni mwanafunzi, labda atuelezee Daver Boy, is it your real name ya ID ama ni jina ya usanii?
hiyo ni jina ya usanii tu. Mimi mwenyewe naitwa Mohamed Abdalla Mbwana na jina la usanii ni Daver Boy.
Okay. Aha.
Okay.
Alright. Bro, labda kabla tuende mbali sana, ulijitambua vipi kwamba uko na hichi kipaji cha uimbaji?
Mimi mara ya kwanza nilikuwa tuseme, wengine husema uwizi, lakini kulingana na mziki nilikuwa napenda sana mziki wa watu. Before presenter hata sikio nyimbo, mimi nishaijua, nishai master naimba kama ni yangu.
Yep. Alright.
Then baada ya hapo nikafikiria wacha nifanye, nijaribu tu kufanya changu pia mimi. Ndo nikakama hapo hivyo nikaanza kuandika nyimbo zangu.
Alright.
Ulikuwa
Maybe ilikuwa kama miaka ngapi hiyo ukifikiria unasikia nyimbo za wengine unaanza kuimba
15.
15 years ndio ulikuwa unajua kwamba naweza master muziki na nijue nafanya nini na uendelee kuimba.
Yes. Yes.
Alright. So 20 nilikuwa mwaka gani labda?
Mwaka 27. Mwaka
207.
207.
207.
Alright.
Papa, labda nikuulize kabla umuulize swali, eh?
Yeah.
Wewe 15 years ulikuwa unafanya nini?
15 years mimi nilikuwa nimeanza kazi yangu ya MC.
Ah, niko nafikiri kazi yako ni kwenda tu kutafuta wasichana na kuwasumbua wengine huku wanatambua talent zao.
Yeah. Hapana, hapana, hapana. Yenyewe wao ndio walikuwa wakinitafuta.
Ah, okay, sawa, tuendelee.
Yeah. The likes of kina Post Chick, okay sawa, lakini hayo ni ya chini ya carpet.
What's chick? Yeah.
Daver Boy, nataka tuzungumzie ngoma yako ya kwanza ambayo ulifanya inaenda kwa jina gani?
Niteke.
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 Okay, Niteke. Mpenzi msikilizaji, tunaenda kuicheza Niteke, alafu atatupatia historia ya Niteke, mbona akaita Niteke, ilikuwa vipi mpaka akaita Niteke.
Atatupia maybe history. Yeah. Okay.
Sisi hatuchelewi bana.
It's Daver Boy. Sina say. Umeniweza mwili roho yangu inaniuma. Ukitembea maneno anakata mi mpaka najiuma. Subiri nikueleze yote yalo moyoni. Nimeshapenda nusu akili mipaka sioni. I'm so love with you. Nielewe kisha tupige kiu tulewe. I'm so love with you. Nielewe kisha tupige kiu tulewe. Asaniteke ninogeshe songa tucheze nigongeshe. Asaniteke ninogeshe songa tucheze nigongeshe ninogeshe songa tucheze ninogeshe nigo.
Alright, iteke, iteke tu.
Huh? Ninogeshe.
Niogeshe, igonge. Aha.
Na mimi najua kuna wengine hata hawana mistari kama yeye.
Kuna baadhi, kuna kwenye hii ngoma bro, nikaona kabla, hebu tupatie history kidogo ya hii ngoma iko vipi vipi?
Yeah.
Kuanzia mpaka nilipoandika.
Yeah.
Siku moja nilikuwa studio, nilikuwa nimeketi nje hivi, alafu kuna wasanii wengine wanafanya kazi huko ndani.
Yeah.
Sasa ile kutulia pale, unajua wasanii ni wa creativity na wengi huwa wana imagine. So mimi nilitumia kama imagine kwa sababu palipita msichana na njia zake.
Yeah.
Sasa ile kumuona tu nikafikiria ni mkubwa, lakini sasa mimi mwenyewe sijui niseme nini.
Yeah.
Ndio nikaanza sina say umeniweza mwili roho yangu kama anamwambia sina say umeniweza mwili roho yangu inaniuma, ukitembea maneno yanakata mi mpaka najiuma hivyo.
Yeah, okay.
Sasa ndo nikaandika kuimagine tu kama anamwambia ukweli kama yupo, lakini
Okay. All right.
Na si hii nyimbo si eti kuna kaukweli.
kawaida
Unajua kuna venye tukiongea na mwenzangu hapa tukawa tunafikiria vixen wako
hakuna ukweli, hakuna ukweli.
Hata ndo nataka niulize huyu Vixen mwenye alionekana kwa hii ngoma ni yule mwanadada uliyemuona?
maybe
Ni mwingine?
Hapana, mwingine.
Na huyu Vixen ni swali la kizushi na tulikuwa tunajaribu
Kujadiliana.
kujadiliana na mwenzangu.
Yeah.
Huyu Vixen bro, hebu tuelezee man, tuelezee.
Kabla tuulize swali labda.
Hebu funguka kabla tuulize swali, nadhani umeelewa tunazungumzia nini.
Yeah.
Okay, sawa. Oh, Vixen, jambo la kwanza usi ambaye ilikuwa na shoot na hiyo video.
Aha. All right.
Ilipofika day ya shooting kulikuwa mpango wa mavixen wengine watakuja. Then usiku kukawa na weather condition ikawa mbaya, hawakuja.
All right.
That's why hapo utaona mahali kumeshutwa kwenye hotel lakini sikuwa na Vixen. So tulianza kushoot kwenye hotel, then tulipoenda beach ndo tukafika huko ndo tukabidi ndo tuagize Vixen mwingine.
Aha. Aha. All right.
Sasa huyo ndo akaja, hata hatujuani kivyovyote.
No wonder alikuwa amekaa amefurafura ni kama hataki.
Yeah, manake tunajaribu kumwangalia, najaribu kumwangalia kwenye hii ngoma jinsi alivyo, unapata ni kama it's like amelazimishwa kufanya hii kazi.
Yeah.
Maybe manake mwenye alikuwa yaja, jambo la kwanza alikuwa mkubwa kama dadangu Esther.
Aha. Aha.
Sasa alipofika pale karibu na beach akaambiwa na director ndo twashuti na huyo. Akakaa akapiga bongo akasema mimi nishikwe shikwe na huyo.
Yaani ulikuwa unakaa mtoto kwake, au ikawa kama ni aibu.
Sasa akaona mimi siwezi kubali.
Aha.
Akasema mimi kwanza nina kazi zingine naenda fanya.
All right.
Akaenda. Ndio ndipo akaomba sasa, je, utaweza connect na any Vixen? Ndo akapeana namba ya huyo.
Okay, baada ya yeye kusema kwamba baada tuseme alikudharau.
Maybe
Yeah, ni hivyo tayari kwamba wewe ni mdogo, si angeweza kukubali kushikwa shikwa na wewe.
Labda udogo, yeah. Exactly, yeah.
Ulifeel nini? Ulijisikia aje?
Mi niliomba tu Mwenyezi Mungu tukasema sawa, acha naye aende, one day tutatafutana.
Okay.
Yeah, kila kitu iko na muda wake.
Lakini yeah, lakini unajua kuna kale ka feeling bosi.
Yeah, unasikia vibaya, mimi ningesikia mbaya.
Ulisikia vipi yani? Alafu saa hii labda ukuje uomoke, let me use that word, uomoke upatane na yeye.
Aha.
Sasa ni hiyo time ilikuwa ni wewe unamtafuta. Ifike time yeye amekuja sasa anasema anataka kazi kwako, anataka niwe vixen wako.
Nitamwambia bado sijakuwa. Bado uko pale pale kwa sababu
Sababu utakuwa ni kama alikudharau alafu sasa ameona umeanza kupanuka.
si ndio ona sahi
Yeah.
Yeah.
yule msema kwa kusema kuwa mtoto hakui kwa mzazi.
Yeah.
Hata ufikishe miaka 50 mama yako bado.
Yeah,
Sasa mimi kama nilikuwa
Yeah, bado ni mtoto.
exactly.
17, yeye ako 23.
Uh-huh. Yeah.
Hiyo miaka yenye iko hapo yote iko hivyo hivyo.
Yeah.
So sijakuwa bado kwake.
Yeah, all right.
So hivyo ndo utamjibu.
Hivyo sijakuwa.
I get you.
Alafu pia nime notice ngoma zako mingi unaongelea mapenzi sana. Maybe music yako iko katika genre gani? Maybe ni mapenzi, afro, hip hop.
Hata siasa zina hit lakini mapenzi ndo yana hit zaidi.
Maanake unajua mapenzi imekuwa ikiimbwa na wasanii wengi. Maybe wewe kama Daver Boy ni change gani unataka kuleta as an upcoming artist?
Mimi kuchange bado itakuwa ngumu, lakini na promote. Wewe una promote hayo hayo tu aliyopo.
Kwa hivyo mapenzi ndio mpango mzima sasa.
Bado ndo mpango mzima. Tuna imagine tunafanya.
Okay, nataka utuelezee sasa bro, manake kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza hapo awali, lakini mwenzangu hapa kalikata mbio mbio. Ningetaka kujua bro, music na shule. Hivi sasa uko shuleni, si ndio? Ya, uko kidato cha ngapi ama uko darasa la ngapi?
Form 1.
Form 1. Shule gani?
Gombato second.
Gombato Secondary. Iko 002. All right. Is it a boarding school ama day school?
Ni boarding school.
Boarding school. Okay, Gombato, kuna talanta, bosi, kuna zona, kuna talanta. I need to know how do you balance masomo
Yeah. Na kuimba.
na kuimba.
Kwa sasa hivi venye niko boarding school naona tayari, yani hiyo boarding school yenyewe tayari imenibalance. Kwa sababu naenda kaa kule wiki 4 ndo half term.
Yeah.
Wiki 4 ndo likizo. So naona tayari hiyo imenipatia hiyo balance tayari.
Yeah. Okay.
At least maybe ugumu wangu ulikuwa primary, maana yake watoka jioni hapo hapo waweza jisikia uende studio ukawa unaharibu, lakini sasa hivi venye niko boarding tayari imenibalance tayari, kwa sababu sifanyi muziki nikiwa shule.
Yeah. Okay. Na ulipoanza kuimba, wazazi wako walikupokelea namna gani?
Mama alikuwa hataki.
Aha.
Mama alikuwa hataki mambo ya muziki, lakini akakaa mwenyewe. Mimi unajua nilikuwa aliponiambia kuwa alipojua mimi nikajifanya sifanyi tena. Then akajasikia tu nyimbo tayari mtoto wake wasikika tayari. Sasa aliposikia awe ni huyu kweli, na nilimwambia aache. Sasa wale watu wa kule nyumbani wakamwambia sasa yeye huyu ndiye tayari ndio amependezwa tayari kufanya hivyo, achana naye tumpatie baraka zako, tumuombe Mungu. Ndio hapo akakubali, lakini baada yake ng'ang'anizi.
Maybe kwa hii journey yako ukiimba, kuna time unajua si ati kila mtu ataku accept, wengine watakudisappoint, wengine watakwambia acha kuimba sababu uko na sauti mbaya. Ushai maybe pitia vitu kama hizo, na pia maybe kama umeenda kuperform mahali and then watu hawakukubali ile music yako, labda tupatie history yako kama kitu kama ishakufanyikia.
Hiyo changamoto hiyo ipo, maana kulingana na hata shule kwenyewe utapata percentage fulani bado haijakukubali, percentage nyingine imekukubali. Kwenye shows nishaienda show mahali bado nikajaribu kuinua watu lakini hawakuinuka, wakainuka kidogo, pia nikafeel kuwa bado sijafika. Ndio mimi hizo ndo naona kama bado. Na pia kwenye mitandao utasikia nyimbo imechezwa, mara comments pale zinasema bado hawezi. Sasa akiniambia siwezi, pia nasikia vibaya, lakini nasikia raha kwa sababu gani? Mimi sijasomea muziki.
Okay.
So maybe sijui kweli, nafanya bidii hivyo.
Okay, na kufanya bidii wewe mwenyewe kama Daver Boy uko na management ambayo inakusaidia kuimba mziki, kurecord na maybe kukupea interviews, au sasa una management?
Sasa sina management. Sina management.
Sasa how do you manage kutoa ngoma alafu utafute vixen ya
Shows na hizo mashows unapata kama labda hiyo show ambayo umesema ulitafuta mwenyewe show ama ulitafutwa? Maanake tunajua kwamba mwenye waga anatafuta show ni manager.
Management ya.
Management waga inakutafutia show wewe ndio ufanye wewe kama msanii. Wewe ambao sasa hauna manager na hauja experience kwamba to be under a management, wewe una ugumu gani kwa sasa?
Kupitia show Show ya kwanza nilitafutwa kwa sababu kulikuwa kuna mtu tulikuwa tunajuana naye tayari, alikuwa naye yasoma Katiwi.
Okay.
Sasa akapanga show yake, tena akawa ananijua na akanitafuta, tukafanya hiyo show. Upande wa changamoto zingine kuwa peke yangu, chenye kinanisaidia zaidi ni respect tu. Kama sasa hii producer wangu Kutse, yeye ndo amenishikilia vizuri, ananifanyia mziki kama kawaida. Upande wa video nao ni hivyo hivyo, pesa pocket money ya shule hiyo hailiwi, tunang'ang'ania video.
Sasa bro, uko high school, unafaa kuenjoy maisha ya high school, maanake ukitoka pale utatamani.
The problem ni nikienjoy miaka 4 ni kidogo sana, alafu narudi tena huko mtaani. So ile ni fight at least from 3, niombe Mungu niwe nimetoka. Nikimaliza mtihani wangu nimerudi nije nisettle.
So in short, ukimaliza high school unataka kusomea nini?
Mechanical engineering.
Okay.
Okay.
Alright. Kibao chako cha pili ambacho ulifanya bro kinaenda kwa jina gani?
Mimi na
Mimi Nawe. Aha. Mimi Nawe tunataka kuicheza mpenzi msikilizaji ili kupata kujua jinsi kijana alivyo. Utuambie kupitia ukurasa wetu wa Facebook pale kama Al Shifaa Radio Kenya, kijana ameweza ama ni ya kusema kwamba aende shule, harudi shule bado.
Yeah. Ama hajaweza ama anachemsha. Yeah.
Tuko naye Daver Boy ndani ya studio, anazungumzia historia yake. Ni kijana ambaye ni bado ni mwanafunzi, yuko kidato cha kwanza kwa sasa, ambapo mwaka ujao anajiunga na kidato cha pili.
Cha pili.
Tayari kung'ang'ania na ile miaka 4 ya shuleni. Bosi, kulipokuwa form 1 ulifanya nini?
Ndio nafikiria nikiwa form 1 hata mimi nilikuwa tunalielia sana nikitaka kuenda nyumbani. Na mwingine anaimba.
Haya, kibao chake.
Yenyewe tuko tofauti.
Mwingine anaimba, mwingine analia kwenda nyumbani. Haya, sisi tuna acha tuzame tupige story, tutarudi tupige story naye Daver Boy. 45 zimekatika baada ya mwendo wa saa 10 alasiri.
Kati pigo swaga. It's your boy Deva. Katokea mitaa kati, pigo swaga zake zile za kibabe, rangi chokoleti, yeah. Akitoka shawa paka ni mbebe, zigo bata cheke kula pia, zinanizonga hisia, sitomwacha maumivu najua, maumivu najua, kakoleza moto pindi anachochea, hanaga shida mtoto akikorea, akipiga kiki ngoma inatembea, yeah. Najua twawakera mimi na wewe, twawakera mimi na wewe, twawapa hasira mimi na wewe, hasira mimi na wewe, mwendo mpera mpera mimi na wewe, mpera mimi na wewe. Anipaga vitamu muda wote achoki, sina time na wakuda mashosta, atabaki kuwa wangu wa kweli atoki, yeah. Yeah, napenda kijiekelea ubavuni mwangu akinidekea, pindi akinikumbatia, akili inazuga inafifia, katoto katamu kama chokoleti, shavuni kidoti utasema joketi, hey, kajoketi. Najua twawakera mimi na wewe, twawakera mimi na wewe, twawapa hasira mimi na wewe, hasira mimi na wewe, mwendo mpera mpera mimi na wewe, mpera mimi na wewe, bendini kwake
Yeah. Yeah, towakera mimi nawe. Aha, kibao chake mwite Daver Boy.
Devil boy.
Hey, inaweza.
Devil boy. Lakini ako sawa mzee.
Inaweza, inaweza, inaweza. Mzee baba, mimi kama mimi tayari.
Yeah, ako sawa.
Acha nianze, sitaki nimpatie sifa ama nimpatie ni mdisi.
Kongole. Yeah.
Wajua kuna ule wakati unafaa mtu kama presenter uongelee jinsi ngoma ilivyotendewa haki kutoka mwanzo, na si eti nafanya hivi ili kutoka hapa ukaanza kusema kule shuleni. Unarudi shule kesho ama unarudi lini?
kesho.
Kesho. Ukaanza kwa kunywa ule wa dada.
Bana.
Yetu ni boys school,
Awapeleke mbio.
Ni boys tu peke yake. Okay.
Asi mkienda funkies.
Lakini sasa mkienda hizo functions unapata unaambiwa Daver Boy bana kuja perform hapa mbele sijui nini, something like that, eh.
Yeah. Nimekusikia.
So kuanzia kwa beat hii ngoma, producer wako amesema anaitwa nani?
Kutse.
Kute. Ndio nimesikia word Kute somewhere. Amefanyia haki. Maana ukisikiza hivi beat, instrumental ziko sawa, mimi sipingi.
Yeah, iko sawa?
Alafu
Pale tutapinga labda, sijui tunafaa kusema.
no, yeah, sitaki nipinge direct kwanza. Nataka sitaki niongelee negative kwanza.
Yeah, tuongelee negative, inasaidia.
Nataka niongelee positive kwanza, but unajua inabidi we talk no, next time you don't go back to the same mistake.
Usikimbie. Yeah.
Na ukiitwa pale pengine ama ukitaka interview pale pengine, unajua kuna watu wanaangalia kazi zako kwanza, kama umekuita ama umetaka interview pahali, mtu anaangalia kazi yako iko namna gani.
Yeah.
Akiona huyu kijana bado, atakwambia okay, sawa, nitakuita kwa interview, lakini sasa ataendelea yeah, bado.
Bado. Akwambia tu bado bado bado.
But nikicheki hivi kwenye upande wa audio alitendea haki, iko sawa. Tukija kwenye upande wa video, nataka nikuulize swali bro, huyu mwanadada ni yule mwenye alikukataa at first time ama ni nini? Maanake video zako mimi naona bro, vixens wako unachagua wale big number bro.
Vixens.
Vipi bana? How do you manage?
Ama maybe ana prefer hao.
Wajua si ati na prefer, lakini as long as mimi mwenyewe naonekana mtoto, alafu ushuti na demu ambaye size yako, wewe utambua ni mchezo.
Yeah. Yeah.
Lakini ukishuti na mtu mwenye mkubwa zaidi yako na wewe mwenyewe uko mdogo, hapo kila mtu atakiangalia anajua wanafanya kitu chenye wamefikiria.
Okay.
Sasa ndio maana mimi sipendi kushuti na demu ambaye size yangu.
Huyu mtu hakudharau.
Sasa ngoja, ni mtu amekwambia.
Huyu mtu hakudharau.
Hani
Umemuita, anakubali, you hold her. Kama imefika ile time ya kwamba unajua kwa shooting kuna zile behind the scenes ambazo labda unamhold fresh, unapata director anasema hapana hapana hapana, tulia tulia bana, ama unamshika anasema ah ah, usinishike hapo.
Yeah. Aha. Unashika mali. Yeah.
haezi asemi hapo.
Yeah.
Maanake ni kama unaogopa hata kuwashika.
Yeah.
Yeah.
Wakati na shoot video yangu Aditeke ndio nilikuwa naogopa sababu it was my first video.
Aha. Aha.
Hapo tena hapo napo director alikuwa ananiambia, alikuwa anaacha kabisa kamera naenda nionyeshe.
Aha.
Shika hivi, na nilikuwa nashika. So hiyo video hii maybe tu iko vile ilikuwa mdundo mdundo, nikawa niko busy na kucheza.
Okay.
Lakini siogopi.
Vixen ambao kwa video ya Iteke ambao in video kwa ngoma yako ya kwanza uliotoa ili kugharimu kima cha shilingi ngapi kulipa Vixen?
Vixen alichukua 2800.
2800. Na hii ngoma Mimi Nawe?
Mimi nawe.
Huo alichukua 1600.
Ndio maana alikuwa anacheza ni kama hataki.
Ah, no, huyu wa kwanza mwenye alichukua 2800 ndo kama alikuwa hataki.
Maanake alikuwa hata hasmile, yani kuonyesha kuwa ngoma imembamba, plus ana enjoy kenye anafanya.
But yeah. Aha. Unajua kuna ile kitu inaitwa vibe kwa music. So hapo onyesha kwamba kuna ile vibe kwenye ile ngoma.
Yeah, very important.
Maybe ni wale wanafanya kazi lakini maybe hiyo nyimbo yenyewe sio ile ambayo ameipenda.
Hata kama mimi ni vixen, like hiyo ni kazi yangu.
Yeah.
So I have to do the best, nikuwe creative. Hata mtu akisikia ngoma anataka kurudi. Unaona kama kina Diamond ile vixens wake wanajibamba hata kama ngoma ni mbaya, that is your work.
Yeah.
Wale vixens hawafai kufanyia hivyo, alafu tena wanakula pesa mingi hivyo.
Unajua in fact Vixen ndo wanafaa kuuza ngoma.
Yeah.
Maanake mbona utafute Vixen, mbona usifanye peke yako? So nataka watu waitizame, waione kwa namna gani.
Naam.
But so
Ukishika ile vixen vizuri akicheza, ile kiuno ikienda kile mtu anabambika, anaangalia.
Akilegeza fresh, ile legea naye bro. Ama unatafuta Vixen hardwood bro. Kiuno ni hardwood.
Mwenye least kiuno inaenda bana.
Eh?
Alafu hata kama mi sidhani kama mtu atakudharau kama ni size yako. So long as you're doing good music na uko na beats kali, beats tayari ni hiyo tayari ni plus one.
Mimi according to my experience I understand, okay, maybe I don't know mwenye alikwambia kwamba ukitafuta mtu size yako maybe he may think kwamba unatafuta mnafanya mchezo.
Una joke, mi sidhani.
But I think mtu kama huyo you'll vibe with him, with her that is, eh? Mtu ukitafuta demu ambaye ucheki hivi ni size yangu, una vibe naye vizuri, lakini mtu kama huyo yeah.
Yeah. Mtaelewana. Juu ni mtu mzima, unaogopa umfanye umshike ama atasikia vibaya.
Huyo sijaambiwa na mtu, lakini kulingana tena na muonekano, msichana mdogo mwenye size yako.
Yeah.
Unajua ukiniambia sasa nitafute msichana size yangu, ni mtu ambaye ana run hapo 17 years, 16 years. Na unajua hata msichana wa 15 maybe hata amenizidi tayari kwa ukubwa. So ukisema uchague ile size yako, kwanza atakuwa na ile kuwa, maanake mimi nilipokuwa standard 7, nilipokuwa naanza hizo show za music naanza kurekodi, nilikuwa na promise madam fulani kuwa one day tutashoot video pamoja.
Okay. Yeah.
Anakubali kabisa, ikifika karibu anasema mimi nionekane kwenye TV.
Anakataa. Na size yangu.
Labda yeah.
Sasa si lazima 17 years, hata 20 ya.
Okay. Yeah.
Lakini vipi? Na sasa akiwa na 20 si ni mkubwa.
Labda kukataa kwamba aonekane kwa TV, it's like alikuwa that it wasn't her
Yaani namaanisha wale
Yeah, hayuko ready ya.
passion.
au agent wangu wote, yani walikuwa wanasema
Unajua mtu kuonekana kwa TV anashikwa, wengine hawako very comfortable.
Yeah.
Juu ni watu wengi wanamuona na maybe ile kitu anafanya haimruhusu yeye kufanya vitu kama hizo. So inabidi
Boss Chick, nataka tuende kwa faster faster, maswali faster faster yale yo haraka haraka. Bro, hapa jijini Mombasa, ni msanii gani wa kike ambao unamkubali?
Nadia.
Nadia, jijini Mombasa.
Akila.
Akila. Mbona Akila?
Napenda tu vibe yake venye anaimba na pia kulingana na kumuona hiyo story yake anajituma.
Okay. Msanii wa kiume jijini Mombasa.
Ali Mahaba.
Ali Mahaba. Akila, Ali Mahaba. Okay, mbona Ali Mahaba?
Vibe yake nzuri tu na nikisikiza nyimbo zake nazielewa.
Vibe yake nzuri. Alright. Tuko na Shirko Comedia, tuko na Dallas Records. Uambiwe kwamba ni recording label gani ambayo ungependa usainiwe moja kwa moja.
Shirko.
Mbona si Dallas?
Wajua ukiangalia hizo kazi zinatoka Shirko quality zao, alafu za music, yani industry ya Shirko iko juu kuliko Dallas Records.
Yeah. Okay, Bosik, mpira kwako.
Shirika iko juu. Aya, umepatiwa nafasi uende kuimba ya WCB Konde Gang na kina King Kiba. Gani utachukua kwa haraka?
WCB.
Mbona WCB?
So wajua siku zote mtu anavutia kwake. Sasa siwezi enda mahali ambapo hata mwenyewe ukiwaangalia kwenye YouTube account zao mwenyewe yuko juu ndo nafuata.
Aha. Okay.
Maanake kulingana sasa hata mimi nimeanza muziki, role model wangu ni Aslay. Lakini ukinipatia collab Aslay na Diamond siwezi enda kwa sababu bado nitakuwa level yenye sijafika yenye nataka mimi.
Okay.
Nitaenda kwa Diamond.
Kwa hivyo tunakuelewa sababu ya kuimba ama sababu ya ile fame wakweke juu.
Kwa sababu aniweke juu, nataka niwe juu.
Okay, bro, nakuwa na mchimbo wako uko sawa, kuanzia juu mpaka chini bro. Tuanzie kiatu ambacho umevaa kina gharimu shilingi ngapi bro? Kwa bei faster faster yani, kwa bei faster faster yani.
1200.
1500 tukija kwa trouser.
1000.
1000 tukija kwa umepiga bonge bonge la sweatshirts ama jumper.
Ni sweatshirt ama ni jumper?
Imeandikwa nini?
700, 700,
Apartment eh?
Apartment.
Apartment eh?
700,
Na kuna bonge bonge la cheni umepiga kifuani bro. Vipi?
400,
400.
Eish.
Alafu kuna bonge bonge la Googles miwani umepiga bro.
600,
600. Alafu kuna tumalizie kabisa kichwani uko na kofia 300.
300.
Kwa jumla bro, kwa siku wewe unaweza spend shilingi ngapi?
Siwezi jua.
Huwezi jua.
Siku zinabadilika.
Okay, uko shuleni sawa, lakini mambo na mahusiano ya kimapenzi vipi? Una date bro au uko single kama mimi?
Niko single.
Uko single. Na unapenda mwanamke wa aina gani? Mweusi, mweupe?
Mweupe.
Mweupe. Mbona si mweusi? Watu wanasema black is the beauty.
Black is beauty bana.
Yeah.
Yaani mweupe kama light skin kama yeye ama mweupe vipi?
Wajua, yani kwa upendekezo wangu, wajua urembo kwa tofauti pia.
Yeah. Alright.
Sasa hata black ni sawa, lakini ile wa kwanza kumuona tu ni mweupe.
Mara ya mwisho kutext kujua hali yako ya afya, tunazungumzia HIV, ilikuwa lini bro?
Mwaka jana mwezi wa 8.
Mwaka jana mwezi wa 8. Mbona ukaamua kwenda kufanya test?
Bro, kwa mbele. Silikuwa naingia form 1 nawe.
Wait. Wait.
Hiyo test wajua kulingana na mimi haifanywi ati ni mpaka mimi nitake.
Aha. Aha.
Kuna shirika fulani linanifundisha, so huwa after 1 year wanakutest.
Okay. Alright. Game za EPL una support gani?
EPL, Man U,
Man U, ndo maana uko mnyonge. Sawa, nimeelewa.
Wamefungwa. Na maybe ukienda kuchagua msichana unaangalia figa ama tabia?
Ndo maana uko mnyonge, nimeelewa.
Figa,
Unaangalia sauti ama miguu? Eh? Unaangalia sauti ama miguu?
Sauti.
Sauti.
Bro, umeangalia sauti alafu ukiangalia miguu inakaa chapati imechomeka. Ha?
Sasa hapo kama miguu mibovu na acha.
Aha.
Aya, umepatiwa mechanical engineering na music, unachagua gani?
Niache moja, naingia kwa music.
Yeah.
Unaacha mechanical engineering. Yeah. Alright, safi sana. Muda wetu umetuishia. Labda boss parting, tumpatie msanii utupigie freestyle. Director wangu nadhani utaniruhusu hapo jambo hilo, apige freestyle moja, si ndio? Asante. Aha.
Nyimbo yoyote.
Yeah, yote tu ile labda ile huwa inakubamba sana ambayo pia imekuuza kwa watu ni gani?
Yoyote yako.
I wanna feel baby ulivyoshona, zigo moto lako linanichoma, nitalipa bill kote kila kona, ukiniacha nitabaki na sonona. Baby black chocolate color, I wanna like black skin color, oh baby twerk, Paula Kajala as you dance. Ah, I swear you are my hobby, unavyoshake your body, no one can take it lodi. So let me sing sweet melody.
Alright. Ngoma nyingine kwa jina Umenimada. Ya Daver Boy, Umenimada kibao ni ngoma ambayo ameipenda sana. Yeah, anasema atalipa bill, atalipa kila kitu, lakini mwisho wa siku bana usikuliwe fare yako. Be careful manze, sawa?
Yeah.
Labda parting shot zako yule shabiki yako pale nje in 2 years to come akuone wapi, after umemaliza shule akuone wapi?
Tutapatana, tutapatana.
Mtapatana tu mitaani. Sawa sawa. Una promise nini shabiki yako pale nje?
Shabiki wangu na promise 23 December ni kazi mpya.
This year.
This year December.
Video ama audio?
Audio.
Okay, thank you. So far uko na ngoma ngapi?
Zile zimetoka ni tatu na moja remix tu, lakini si hesabu kama nyimbo yangu.
Okay, fine.
Zote ziko na video? Oh, mbili.
Mbili ndo ziko na video.
Okay.
Alright, ndani ya studio tumekuwa naye mwite Daver Boy, kijana anasema kaunti zote tatu za hapa pwani amezitembelea, Kilifi, Mombasa na kule Kwale. Na kwa sasa anafanya vizuri upande wa pili. Mambo ni kama hayo, ikiwa ni ngoma yake bana. Labda tukimalizia kabisa, wakupate wapi kwenye social media handle zako bro?
Social media zote Daver Boy, kila mahali Daver Boy, hata nyumbani ukitafuta Daver Boy.
Deva. Alright. Shukrani sana kwa kufika studioni siku ya leo bro. Big up sana, talanta iko nyumbani, ifanyie kazi. Lakini yote tisa, elimu muhimu bro. Usiache masomo kwa sababu ya mziki.
Yeah, muhimu sana.
Kwa sababu hata wale wanamziki ambao wanaona kule nje pia wao wako na kazi wanafanya baadaye.
Wamesoma, yeah.
Ndio maana unapata hata leo hii Roma haiko Tanzania, yuko USA, yuko kule diaspora, anafanya mambo yake tofauti. Mziki anapiga na still anafanya kazi. So yote tisa kumi ni elimu muhimu, wanasema ni msingi wa maisha.
Muhimu.
Big up sana kwa all my fans ambao wamefuatia kipindi toka pale mwanzo hadi tamati. Ni shukrani sana kwa wale wote ambao wamechangia changia kipindi. Bossy, uko na lipi la kusema?
Mi nashukuru wasikilizaji wetu kwa kucomment. Though wamecomment ile, by the way, kabla nisahau, niko na swali moja ya mwisho.
Yeah.
Unafikiri labda wasichana wa siku hizi wameshindwa kuzaa sababu ya kutumia P2 sana?
Kwanza vitu ni
Hizi pills, okay, sijui naharibu mtoto ama okay, sawa. P2 ni zile pills wasichana wanatumianga after wamesoma katiba, so wanatumia wasiweze kupata mimba. So juu unafikiri hizi dawa zimefanya wasichana wengi sasa hivi wameshindwa kuzaa?
Wah, swali la kizushi siwezi jibu kwa sababu mimi mwenyewe sio msichana.
Thank you.
Okay, sasa tutamwachia kwa leo, lakini next time ukirudi utatupatia jibu, maanake utakuwa ushakuwa mtu mzima, sio?
All right. Yeah.
Yeah.
Aha. Tukimalizia
Shukran sana, shukran sana Daver Boy kwa kukuja. Najua imekuwa short notice, lakini umeweza bro. Wewe fanya bidii na unafanya bidii masomoni.
Asante.
Unajua education is the key to success. Si ati mziki saa ingine mambo yanabadilika, mziki inakuwa ngumu, lakini we wish you all the best na shukran sana. Ukienda shuleni kesho, Mungu akusaidie uende salama, usome na bidii. Mimi pia nashukuru. Yani I'm just grateful umekuja for such a short notice. Manake unajua ni wengi tunawaita wanaleta maringo, lakini umekuja.
hiyo na chini ya kapeti.
Asante.
Yeah. Shukran, shukran sana.
Okay, sana shukran sana kwa all my fans ambao wamefuatilia kipindi. Kuna Saidi Rabi, kuna Yusuf kuna Fatuma Mary, kuna Liz Ann, kuna Rakish na Peps, Rakin Odhiambo, kuna Shami Jazz, kuna Omi Saya, Osman Said, kuna Nixon kusema, Jonathan Mwanzia, Mzuma the Boss, mwisho kabisa kuna Papo Adeshi. Shukran sana. Nyuma kipaza, boss, unasemaje?
Mimi nasema asante sana kwa muda. Sina mengi.
Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, muda kama huo, masaa haya haya, mahali hapo hapo tu. Mimi nitasalia kwa huko nite Papa Adeshi, kijana mtanashati, sura mbaya, roho safi katari juu pena nita King of Airwaves.
Yeah.
It was the palace and is always hot.
On fire.
Yeah. Hashtag
254001.
#001.
Yeah.
Kwa heri kwa sasa, tukutane kesho bana.
Panapo majaliwa.
Kaliwa.